Poa.
Kwa kabisa.
Ongeza sauti kidogo. Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Naam, naona uko hapa kwa ajili ya mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ya kule Botswana. Mchezo ni leo. Naona umefika mapema kabisa hapa.
Ya, nimefika mapema kuja kuangalia mchezo.
Naona leo uko na nakshi fulani huku Yanga, huku Simba. Hii imekaa vipi?
Unajua mchezo huu, hii shati langu ile lina muda mrefu karibia miaka 4 hivi ninayo. Kumbuka ya.
Hii ni msimu iliyopita.
Nilikuwaga nina asili ya kuzitengeneza mara nyingi sana. Sasa nilikuwa kila nikitengeneza watu wanakuja wanainunua, wanaitengeneza wanakuja wanainunua. Mwisho wake nikasema ile hapa yenyewe siliuzi.
Hii ya uzi.
Hii hapa siliuzi ya.
Hii inaashiria nini? Hapa tunaona Yanga, hapa Simba, na mchezo wa leo ni wa Simba. Jana amecheza Yanga amepigwa. Hii iko vipi?
Ya, hata dabi yani mechi iliyopita ya Yanga nilikuja pia hivi hivi.
Ulikuja.
Ya.
Hii inaashiria nini kwako na ikoje? Kwa nini ulifanya hivi?
Mimi ni mshabiki mzuri wa timu ya Taifa Stars. Kwa hiyo ikichezaga mara nyingi Simba na Yanga kimataifa haswa ndio nakuwaga nashabikia, lakini ligi kuu sishabiki kabisa.
Kwa hiyo huko upande zote mbili. Kwa nini wewe una timu kabisa?
Hamna.
Kabisa.
Taifa Stars tu.
Taifa Stars. Mchezaji wao unamkubali wa Taifa Stars?
Bwana Ali. Bwana Ali Samatta.
Ally Samatta. Lakini alitokea Simba.
Ni kweli, lakini wachezaji wengi ambao wanacheza Taifa Stars ni Simba na Yanga wengi. Yeah.
Hii bana mechi ya leo kiufundi wanasema ni mechi ya kisasi Simba wanavyosema wao. Na mchezo wa jana umeona na mwendelezo wa Simba umeuona. Yanga Simba pia unaona. Vipi? Tupe neno la mchezo wa leo, vipi unaliona kwa upande wako liko vipi?
Na kikubwa ni dua, kikubwa ni dua. Itakuwa ni mara ya kwanza Tanzania kufuzu timu mbili kwenda robo finali. Kwa hiyo sio na Simba tu, yani Watanzania wote au Afrika Mashariki wote wangekuwa vizuri kushabikia leo Simba. Ndio maana sikutaka kuja kiubaguzi zaidi, yani nimetaka kuja na pande zote mbili, yani tuwe pamoja yani.
Upo pamoja na vilabu vyote viwili.
Ndio.
Mchezaji gani Simba wao unadhani anakukosha zaidi?
Mchezaji
Anayekukosha zaidi akiwa Simba?
kwa mimi Kanuti.
Kanuti. Naona urefu kama wa Kanuti, kama wewe. Kwa nini Kanuti bana? Juzi amepiga hat-trick, umeiona hiyo?
Yeah, nimeona ule mchezo.
Kwa nini Kanuti?
Kanuti namkubali sana kwa sababu ni mchezaji asiyoeleweka, yani yuko serious sana na mchezo. Yani kiingia uwanjani yuko sababu ya mchezo.
Lakini mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, Kanuti alikosa nafasi ya wazi kabisa. Uliona hiyo?
Yeah.
Nafasi ambayo Simba pengine angerahisishia Simba katika mchezo wa leo.
Yeah, sio kazi yake, sio kazi yake sana. Anakuwa anaisaidia Simba kufunga, lakini sio kazi yake kufunga Kanuti.
Kwa nini leo matokeo yako ya leo? Nini utabiri wako katika mchezo wa leo dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Anaweza akala hata tatu hivi zinaweza kufika.
Tatu.
Yeah.
Kwa tukubali kwamba jioni tuhesabu tatu.
Yeah, tatu zinaweza kufika.
Mchezaji gani unahisi anaweza kafunga kwa upande wa leo?
Leo Chama.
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 Kwa nini Chama? Kila siku Chama, Chama. Kwa nini Chama?
Chama ni fundi ndio wa goli.
Magereza, magereza. Fundi.
Sana.
Shukrani sana.
Asante.